TuliaTraditionalDancesFestival 2024 msimu wa 8 una fursa nyingi sana ambazo zipo katika eneo hili. Hapa ni vibanda vya wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wenyewe watanufaika na tamasha hili la siku tatu, au sio? Wakina mama tuko nao hapa kupiga nao story mbili tatu. Mama, shikamoo.
Mara baba.
Kwema kabisa. Mbona kama mnyonge hivi au baridi?
Kwema kabisa baba. Ah, baridi baba, baridi, baridi tu.
Baridi tu. Mambo yanaendaje lakini?
Ah, sawa kabisa, sawa sawa kabisa.
Huu ni msimu wangapi ambao unafanya biashara katika eneo hili?
Huu msimu wa tatu katika biashara hii.
Msimu wa tatu kwenye tamasha hili.
Msimu wa tatu kwenye tamasha hili la Tulia Ackson akiwa mdogo wetu.
Ndio. Ndio. Na nataka uniambie misimu yote mitatu hii katika kufanya kwako biashara, TuliaTraditionalDancesFestival hili tamasha unanufaika nalo vipi katika biashara yako?
Tumenufaika sana sana. Tunamwomba Mungu aendelee tena na tena.
Misimu mitatu yote yako.
Misimu yote mitatu yangu niko hapa kwa Tulia Ackson.
Kwa hiyo huku nikija msosi, kinywaji fresh.
Fresh, kila kitu kipo.
Asante sana mama.
Na.
Basi sawa, mama huyu pia ni mnufaika pia, miaka mitatu anahudhuria tamasha hili. Mama kwema?
Kwema, habari?
Salama kabisa.
Safi zako.
Wanakuita mama nani wewe?
Mimi Mama Brian ya Mwakibete.
Kutokea kata gani? Kata Mwakibete.
Ndio.
Umeweka kambi hapa.
Ndio.
Au sio?
Ni kweli kabisa.
Hebu niambie tamasha hili la ngoma za asili wewe binafsi unanufaika nalo vipi?
Inanufaisha zaidi, yani sijui nisemeje, yani sina la kuongea mpaka hapo. Kwa sababu napata mafanikio makubwa.
Mafanikio ndo tatu wajue sisi hapa.
Mafanikio ni makubwa, siwezi nikaanza kukuelekeza. Maana kuna mafanikio nikwambia mtoto wangu namsomeshea hapa hapa kwa Tulia hapa, yeye kwenye tamasha la Tulia.
Kwenye tamasha hili.
Naweza kumsomeshea mtoto wangu nikanunua daftari nini?
Napiga hela za kutosha kabisa hiyo.
Sana.
Ukiwa kama mfanya biashara. Asante sana mama.
Nashukuru baba.
Sawa sawa, wakina mama hao ni wanufaika ambao wao wananufaika na tamasha hili la ngoma za asili. Nazungumzia TuliaTraditionalDancesFestival. Lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ujenzi unaendelea kwa namna moja au nyingine na mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo karibu Mbeya, karibu ushuhudie utamaduni wetu jinsi ambavyo tunauenzi, na vile vile njoo unufaike na fursa kubwa ambazo zinapatikana kupitia tamasha la TuliaTraditionalDancesFestival 2024. Hivyo.